Andika, Mungu anafurahia mtu mwenye sifa kuu mbili. Sifa ngapi? Mwambie mwenzako mbili. Yaani Mungu akikuangalia ukiwa na hivyo vitu, yeye anajivunia wewe.
Amen.
Akikaa kule mbinguni anasema nina mtoto kule duniani anaitwa Elika, nina mtoto kule duniani anaitwa Raheli, nina mtoto kule duniani anaitwa Pasco, nina mtoto kule duniani anaitwa Elieti. Yaani akikuona una vitu vingapi?
Viwili,
Mungu anafurahia watu wenye sifa kuu ngapi?
mbili.
Amina, amina.
Amen.
Mtu wa kwanza ambaye Mungu anamfurahia ni mtu mwenye imani. Mungu akikaa mbinguni anamfurahia sana mtu mwenye imani. Chochote unachokitaka kutoka kwa Mungu hauwezi kukipata bila imani.
Amina.
Naongea na mtu hapa?
Amina.
Naongea na mtu hapa?
Amen.
Mtu yeyote mwenye imani, Mungu huwa anamfurahia.
Yes. Amina.
Maisha yako wewe, ili uweze kufanikiwa katika kitu unachokitaka, hakikisha imani yako inakuwa kubwa ya kumtikisa Mungu.
Yes.
Kama hauna imani katika jambo lako lolote, nabii Angel hapa nikuombee namna gani vipi, haiwezi kupokea.
Ndio. Lolote, ndio Kabisa.
Yeyote mwenye imani.
Yes.
Unajua, ngoja nikwambie, kuna mtu hapa, si unaona tumekaa, kuna mtu ametoka nyumbani anasema, Mungu nisaidie, nikikanyaga kwenye ile madhabahu mtumishi wako kanigusa tu, yaani ninaamini hili tatizo limeisha.
Ndio. Yes.
Huyo mtu ana imani.
Wange ndio.
Hata mimi napo kumshika namna hii, mchezo umeisha Kashaanza kujitamkia toka natoka wapi?
Ndio. Kabisa. Nyumbani.
Anapofika hapa, mimi nikimgusa tu wakati naombea watu, mchezo umefanyaje?
Yes. Ndio. Nje.
Imani.
Imani.
Kabla Mungu hajakutendea ushuhuda, anaanza na imani yako.
Ndio. Yes.
Imani ndio kitu ambacho kinaweza kukuvusha kwa viwango vikubwa.
Amina na
Na Mungu anafurahia mtu mwenye nini?
mwenye imani.
Imani. Kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani?
Amen. Mungu.
Mtu amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Lazima muamini Mungu. Cha kwanza kinachotangulia mbele ni imani. Ukishatanguliza imani, haya mambo mengine yafanyaje?
Yanafuata.
Mwambie mwenzako, mbona huna imani?
Mbona huna imani?
Yesu aliyeko ndani yako ni mkubwa.
Yesu aliyoko ndani yako ni mkubwa.
Kuza imani yako.
Kuza imani yako.
Mwambie kuza imani yako.
Grow your faith.
Usiogope hofu ya usiku wala mshale urukao wakati wa nini?
Usiogope hofu wa mchana.
Kuza imani yako. Unapokuja hapa, hakikisha unaamini Mungu yuko mahali hapa. Na kama Mungu yuko mahali hapa, atakuponya wewe na nyumba yako na familia yako.
Yes, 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 amina.
Wakati mwingine kinachokusumbua unatakiwa ukitamkie kwa imani, kisemeshe kwa imani, ongea nacho kwa imani.
Ndio. Kwa imani. Ndio. Yes.
Halafu uone. Ngoja niwaambie, uchawi hauna nguvu juu ya wanadamu Mashetani hayana nguvu juu ya wanadamu Mapepo hayana nguvu juu ya wanadamu.
Kabisa. Kabisa. Amina.
Ila tunazidiana viwango vya nini?
Imani.
Mwambie mwenzako imani.
Imani.